Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Zikipita siku chache tu, basi utaona namna ambavyo wachezaji wanaenda kinyume na maadili ndani ya vilabu. Tumekuwa tunaona vilabu mbalimbali vimekuwa vikiwasimamisha wachezaji wao muhimu, hasa pia kutokana na masuala ya kinidhamu ambayo yamekuwa yakikithiri ndani ya kambi ya timu. Tunafahamu mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Simba ipo huko visiwa vya Zanzibar ikiwa inaendelea na ratiba ya kujiweka sawa kwenye michezo ya kimataifa, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kombe la FA Azam Sports Federation Cup. Sasa taarifa kutoka kambi ya klabu ya Simba, mpaka sasa kuna wachezaji wamepewa adhabu kali na kocha Juma Mgunda baada ya kuondoka kambini bila kufuata taratibu. Winga Pape Ousmane Sakho kutoka huko Senegal, taarifa ilisema kwamba aliondoka kambini bila taarifa. Hivyo baada ya kuondoka kambini, basi kocha mkuu Juma Mgunda hakuweza kumjumuisha kwenye majina ya wachezaji ambao walihusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Malindi. Alimweka nje ya kikosi kutokana na mambo kadha wa kadha. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Pape Ousmane Sakho ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda hakuweza kulitazama hilo na baadaye alimuondoa moja kwa moja kwenye kikosi hicho, na bado waliweza kushinda kwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia taarifa ambazo ndizo ambazo ziliweka wazi zaidi ni baada ya siku ya jana kwa upande wa Agustino Okrah, naye aliondoka kambini bila taarifa. Hivyo kocha Juma Mgunda akamuondoa kwenye mazoezi huku akitaka wachezaji hao wawili wapewe adhabu kali kuelekea michezo ambayo inafuata, yani kwa upande wa michezo ya kimataifa pamoja na ligi kuu pamoja na FA. Hiyo imekuwa ni kawaida kwa upande wa baadhi ya wachezaji kuondoka kambini bila taarifa, ya maana kwamba kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameweza kueleza kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa juu kutokana na taratibu, inabidi wachezaji wote wafate taratibu namna ambavyo zilivyo. Hivyo mambo yameweka sawa. Hivyo wachezaji Pape Ousmane Sakho pamoja na Agustino Okrah wameweka pending kwanza, wakiwa wanasubiri wenzao wakiendelea na mazoezi, lakini pia wao wamepewa adhabu kali na kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo hiyo imekuwa pia ni taratibu kwa upande wake kuona wachezaji kwamba wanafata nidhamu zaidi. Kwa upande wako kuanza kuwapa adhabu pale ambapo wachezaji wanakosea, kwa upande wa kocha Juma Mgunda, je, unampa asilimia ngapi kwa hiki ambacho anakifanya? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.